Tunakutukuza Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Sante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Wewe uliyetukusanya tena katika nyumba hii tukutukuze, tukuabudu. Wewe uliye Mungu wa kweli, wewe uliye Bwana wa mabwana, mfalume wa falume, Alfa na Omega, niko ambaye upo, Mungu utakayeendelea kuwako. Sante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya kwa ajili yako, ili kila mwenye mwili aweze kukutukuza kwa wewe ni Mungu. Tuko hapa kuzihudhurisha nafsi zetu kwako. Neema yako iwe nyingi tena mchana huu. Damu yako Yesu inenayo mema ikanene mema juu ya kila aliyeingia nyumbani mwako. Sante Bwana kwa sababu siku zote unatuwazia mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Heshima na utukufu na kurudishia Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Amen. Naomba ukae tafadhali. Hallelujah. Mungu abariki praise and worship. Mungu abariki kwa kazi nzuri. Karibu sana kwenye ibada. Naomba shika Biblia na daftari. Nataka tujifunze. Karibuni sana. Karibuni sana. Mungu abariki praise and worship. Hebu shika daftari lako na kalamu. Ninadhani muda huu ni muda sahihi sasa wa kujifunza kile Mungu anataka tujifunze. Wiki nzima toka tumeachana Jumapili, kwa wale ambao wakiondoka Jumapili hawawezi kukanyaga tena kanisani mpaka Jumapili. Ninajua kuna sauti nyingi umezisikia. Umesikia vitu vingi na kuona vitu vingi. Sauti ya macho yako na ya masikio vimekupa ujumbe wa aina nyingi. Ujumbe mwingine umekupa hofu na mashaka, umekusononesha. Habari zingine zimekutia simanzi, lakini habari zingine pia zimekufurahisha, na kuna zingine ambazo ungependa ziwahi kutimia kama ambavyo zimekuja. Zinapochelewa zinakupa shida, lakini Mungu anapotukusanya anataka kusema na sisi. Na Yesu asifiwe sana. Mungu analo neno na sisi. Napenda kumalizia ujumbe ule mzuri, nguvu ya neno la wakati. Nafikiri kwenye YouTube umekuwa ukifuatilia, kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia. Katikati hapa tukajifunza nguvu ya mkate na divai. Lakini Mungu anataka kusema na sisi tena juu ya nguvu ya neno la wakati. Nakumbuka siku ile, wiki ile nilikuwa nimezungumza kwamba tunahitaji hekima katika kujifunza kutokana na mazingira yalivyo. Na nikasema kwamba taifa lolote lile ambalo linakuwa hapa duniani, taifa linalokuwa huwa linakuwa maeneo yote, linakuwa kwenye idadi kubwa ya watu wa rohoni, lakini pia linaukulia uharibifu. Nikasema kwamba kadri ambavyo taifa linazalisha watumishi wa Mungu wengi, ndivyo neno la wakati linavyozidi kupotea. Nikimaanisha kwamba neno sahihi linapotea.
Tukawa tunaangalia nabii anasema inakuja njaa, nayo sio njaa ya chakula, njaa ya kukosa neno la Mungu. Haina maana kwamba watumishi hawatakuwepo. Shida sio watumishi kutokuwepo, shida neno kutokuwepo. Kwa sababu idadi ya watumishi sio kigezo cha kuifanya kweli iwepo katikati ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kipindi kile cha Eliya manabii wenzake walikuwa wamejificha na walikuwepo, sio kwamba hawakuwepo. Kumbuka wale waliokuwa kule ng'ambo ya Yordan, kule Yeriko, walikuwepo. Lakini nabii aliyekuwa anajitokeza na kusema mbele ya Jezebeli na Ahabu alikuwa ni Eliya. Eliya anasema kwamba nimebaki peke yangu. Mungu anasema no, wapo wengine 70 ambao hawapigi goti kwa Baali, lakini wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema tunahitaji maarifa zaidi, kwa sababu tunahitaji kufahamu kwamba neno ambalo tunakula ni neno la wakati na ni neno sahihi na linaweza kunisaidia lini. Kuna chakula kingine tunakula sio kwa ajili ya sasa, kinasubiri wakati. Lakini kuna chakula kingine Mungu analeta kwa ajili ya wakati huo. Amen. Nilikuwa nimezungumza kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 18, kipindi kile cha kina Mikaya. Mfalme Ahabu anatabiriwa kwamba watakwenda Ramoth Gilead kuupiga. Anasema nenda ukapige, nenda ukafanikiwe. Wengine wakawa wanatumia, wanachukua mapembe ya ng'ombe anashika, anasema hivi ndivyo utakavyopiga, hivi ndivyo utakavyopiga. Lakini walikuwa wanamtia moyo tu, maneno yanayompeleka kwenye kifo. Haleluya. Na hata sasa neno la Mungu limekuwa duni, nadra. Kanisa sasa hivi linahubiriwa utajiri, kufanikiwa, na ndio maana msingi wa imani yetu umekuwa mbovu, hauna impact kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Na Yesu asifiwe sana. Nikasema hekima inahitajika kwa sababu pia shetani anaweza kusema neno. Unakumbuka eh? Biblia inasema neno huua, neno huhuisha. Nianzie pale kitabu cha Luka nilikuwa nimekigusa, alafu tutaendelea. Luka sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 13. Luka sura ya 4. Sasa tunaanza, naomba uwe makini nisikilize. Mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema hivi: akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, Na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa shetani alikuwa anaongea kitabu gani? Alikuwa anaongea na Yesu kupitia kitabu gani? Ni Zaburi 91. Lakini nani alikuwa anasema? Ngoja nirudie. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde. Nani alikuwa anasema? Ni nani? Kwa nini? Kwa hiyo hapa alikuwa anasema uongo? Haijaandikwa. Sasa Yesu hapa hailikumsumbua neno. Amen. Hakushangaa kwamba shetani hapa anasema uongo. Shetani alikuwa anaongea kilichoandikwa. Amen. Lakini alikuwa anaongea na Yesu neno la mtego. Yako maandiko anasema mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Anaweza kutokea akakwambia imeandikwa utakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, alafu anasema kanyaga kobra. Sio andiko? Usipokanyaga hujatimiza neno, si ndio? Nataka mnijibu bwana, hii kanisa vipi? Unaambia kanyaga, imeandikwa. Usipokanyaga maana yake umekataa kutii, si ndio? Au unakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hujatii, si ndio? Kobra huyu hapa, imeandikwa mtakanyaga nyoka, si ndio? Na nge, kobra huyu hapa, kanyaga. Unakataa? Haijaandikwa. Kwa nini unakataa? Sasa ndio maana ninasema hivi, pamoja na kwamba tunaweza tukawa na watumishi maelfu ya watu, maelfu ya watumishi wa Mungu, lakini bado Biblia inasema kutakuwa na njaa ya nini? Ya neno. Sasa unajua shetani alikuwa anazungumza kwenye mchepuo mmoja, alijua nitamkamata kwa sababu unajua kwa nini watu wanapata shida huku wako kanisani? Ni kwa sababu wanaaminishwa vitu ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia, lakini sicho Mungu alichomaanisha. Roho za ukengeufu huanzia kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi pale sura ya 4 ya kitabu cha Luka. Anasema Yesu akajibu akamwambia, imenenwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Manake baadaye atarudi. Yeremia sura 23 inasema hivi, Mungu alipokuwa anazungumza na nabii Yeremia, alikuwa anazungumza uhaba wa neno la wakati. Mstari ule wa 18, nafikiri unaweza kuiona pale sasa. Mstari wa 18 alikuwa anasema na Kanisa la wakati ule anasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea. Ni dhoruba ya kisulisuli itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake katika siku za mwisho. Mtalifahamu neno hili kabisa. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Umeona shida inakuja pale. Anasema walitabiri, lakini mimi sikuwatuma. Walisema, lakini mimi sikusema nao. Kwa nini? Anasema sikumuona mtu aliyekuja kwenye baraza yangu kuuliza aseme nini sasa kwa wakati ule. Hakuna aliyekuja kaniuliza watu wangu wanataka nini, niwape nini. Ila wao walisema. Kwa unapaswa kujifunza kwa utulivu sana kwenye kizazi tulicho nacho na katika mazingira tulionayo. Sio kila unachokisikia kinasomwa kwenye Biblia, kinasemwa na kutafsiriwa ndicho kilichomaanisha. Mimi nazungumza nguvu ya neno la wakati. Najaribu tu kufungua ufahamu. Ndio maana ukishuka kule chini sasa, mstari wa 28 anasema hivi, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Hajasema atoaye unabii kwa uaminifu, ila asemaye neno langu kwa nini? Kwa uaminifu. Alafu anasema makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Mstari wa 29, je, neno langu si kama moto? Anaanza kusisitiza juu ya neno lake ambalo kama litanenwa kwa kweli lazima litaonekana kama moto, litaonekana kama nyundo. Hakuna anayekula neno la kweli, anayelishwa chakula cha neno la kweli akabaki vile vile. Labda awe na shida. Shida ya kutokuamini, shida ya kutokuchukua hatua. Usipochukua hatua kwa imani kuliishi neno, huwezi kuona nguvu ya neno la Mungu. Huwezi kuiona. Haleluya. Warumi sura ya 7, tena mbele kidogo, mstari wa 6. Paulo akiwa anawaandikia kanisa wa Warumi katika nyaraka zake aliwahi kulisema hili neno na likaandikwa. Sura ya 7 mstari wa 6 anasema, bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Umesikia? Haleluya. Anasema baada ya kuifia hali ya utu wa kale, anasema kwamba tunatumika, tunavyotumika tunaitumikia roho ya Mungu, au tunatumika chini ya upya ya Roho Mtakatifu. Anasema si katika hali ya zamani ya andiko. Maana yake Biblia inasema tunamwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Hasemi katika kweli na roho, anasema katika roho na kweli. Neno lenye nguvu na neno la wakati, msingi wake lazima uwe umetokana na Roho wa Mungu nyuma yake.
Kwa nini? Wakorinto, Paulo, twende mbele kidogo, nina haraka, kuna kitu nataka niwafundishe leo. Wakorinto ya pili sura ya 3, angalia mistari michache, wa 5 na wa 6. Paulo huyu huyu anawaandikia Wakorinto wa wakati ule ambao walikuwa wanamwamini, maana alikuwa amewahubiri, wamemwamini Kristo, na akawa anaweka msingi ili watu hawa wasije adui akawapata nafasi akabomoa imani yao. Sura ya 3 mstari wa 6, wa 5 na wa 6 anasema hivi, tuko pamoja? Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Umesikia? Andiko huua, Roho hufanya nini? Huhuisha. Neno la wakati hutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu huthibitisha kile ambacho Mungu amesema. Kwa ukiamini neno la wakati ambalo nyuma yake kuna msukumo wa nguvu za Roho Mtakatifu, hilo neno lazima litazaa matunda kwenye maisha yako. Lazima. Haitakuwa maigizo. Watu watakwambia, ashi, Bwana ameniambia wewe ni mtu mkubwa. Hakika wewe ni mtu mkubwa, wewe mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Utasikia huku ndani Roho wa Mungu anasema, ninajua, nyamazeni. Utasikia Roho wa Mungu anakuambia wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nyuma yao kuna agenda, kuna kitu kinatafutwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la wakati huwa linatembea na nguvu ya uponyaji wa roho, nafsi na mwili. Neno la wakati ambalo nyuma yake Roho wa Mungu amelileta, ameliibua na alisukuma kwa watu, huwa linatembea na uponyaji wa roho na mwili. Watakase na ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu hutembea na nguvu. Neno la wakati ambalo nyuma yake ni Roho wa Mungu anasukuma, huwa linatembea na uponyaji wa roho, nafsi, mwili. Ndio maana mtu anaweza kujifunza akala chakula cha kweli cha neno la Mungu lenye uzima ndani yake, hata kama afya yake ilikuwa imedhoofu, unashangaa anaanza kubadilika bila dawa. Alikuwa na hofu na huzuni, mtu wa mashaka, anaanza kuwa jasiri, mtu anayejiamini, mtu anayetegemea kesho yake ya mafanikio. Ndio maana mtu anaweza kukuambia, Aisee, Mungu ameniambia wewe ni mtu mkubwa, umefanikiwa na utafanikiwa, lakini unasikia huku ndani sio. Unajua huyu ni mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake waponya na maangamizo yao. Hulituma neno. Neno likishatumwa sema linaponya. Hulituma. Sasa sikiliza, neno hulituma haina maana kwamba linatoka mbinguni linashuka. Unaweza ukalisoma neno la Mungu, unaweza ukahubiriwa mahali ukafundishwa neno hilo hilo, lakini siku linaleta uponyaji, siku likitumwa linakuja kwa namna nyingine na linaleta majibu ya wakati. Unaweza kuwa unajua tu. Na nilisema wiki iliyopita, nilisema kwamba Jifunze kujaza neno la Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu anapotaka kuleta neno la wakati huwa anatumia neno lililoko ndani yako. Neno lililoko ndani ya mtu, sio lililoandikwa humu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kuna watu ambao wana neema, Mungu anaweza kutaka kusema nao alafu akasikia. Unasikia, nasikiaje? Anasema niite nami nitakuitika, niite. Hapo sasa anasema nasikia tu sauti inaniambia niite nami nitakuitika, lakini sijui hilo andiko liko mahali gani. Sasa unajua huyo mtu ndani yake hamna neno, ila Mungu anajaribu kumkokota kwa sababu ya upendo wake na neema yake tu. Anasema nasikia tu, usiogope, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautakuteketeza. Nasikia Mungu akisema na mimi, japopita katika moto. Iko wapi? Mungu hupenda kutumia neno lililo ndani ya mtu ili kulibadilisha kuwa neno la wakati. Na wakati mwingine unaweza ukasikia neno linasema ukiwa nyumbani, alafu unaenda kanisani unashangaa mhubiri akisimama anasema lile lile ambalo wewe ulikuwa unalisikia. Hilo ni neno la wakati na linaleta uponyaji. Linaweza likawa linakuja kama wazo ndani yako, halafu unashangaa ukienda ibadani unashangaa lile wazo linatoka madhabahuni, unapata majibu. Unaweza kusikia mahali fulani neno linahubiriwa kwa namna fulani hivi, halafu nakwenda tena ibadani kwenye ibada nyingine unalikuta neno lile lile linazungumzwa, ujue hili neno la wakati. Lazima ujiandae sasa ili Mungu aweze kuachilia ile package, kile kifurushi ambacho neno lake linatembea nacho. Kama kuna mahali pa kuchukua hatua, kuna jambo la kufanya, lazima ufanye haraka. Kama linakushauri ubadilike eneo fulani kwa sababu kuna kikwazo kinaweza kuzuia, jitahidi kubadilika. Kwa sababu wewe unaweza kuwa sababu ya kuzuia Mungu asifanye kitu. Haleluya. Luka sura ya 5, turudi pale kwa Luka. Luka sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi. Luka sura ya 5 mstari wa 12. Ikawa alipokuwa katika mmoja wa ya mji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomuona Yesu alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamuondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe shuhuda kwako. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Nisikilize vizuri hapa. Biblia inasema kwamba alipokuwa kwenye miji mmojawapo alikutana na mtu aliyejaa ukoma mwilini mwake. Na alipokutana naye yule mtu akawa anatamani uponyaji. Akasema, ukiweza waweza kunitakasa. Si ndio? Ukitaka waweza kunitakasa. Akamwambiaje? Nataka. Sawa? Nataka. Fanyaje? Takasika. Unisikilize vizuri. Akasema ninataka, takasika. Manake hicho sio kitu cha kunituma, ndio kazi yangu na nina shauku ya kuona watu wametakaswa. Kwa hiyo ninataka Takasika. Sasa sikiliza, Biblia inasema akatakaswa pale pale, lakini alimwambia kitu: nenda kajionyeshe kwa kuhani ukatoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua ni vizuri kutaka kutakaswa ukoma, na Yesu akataka kukutakasa ukoma, lakini tendo la imani ambalo litakamilisha kutakaswa kwako ambalo ni wajibu wako ukagoma, alafu sione majibu ya hilo neno. Historia ya andiko hili haizungumzi kama alitii alikwenda kutoa hiyo sadaka. Inawezekana alivyotoka pale ameona ametakaswa akaondoka. Hapo sasa mimi niende kwa kuhani nikafanye nini? Wanakula hela za watu hawa, mimi siendi. Umesikia? Wanafanyaje? Wanakula hela za watu, mimi siwezi kwenda huko. Mimi nimepona, imetosha, si ndio? Ole wako. Shida haiko kwa yule anayetakasa, ila tatizo linaanzia kwa mtakasika, kwa atakaswae. Neno la wakati limekuja na ni fupi kabisa, nataka takasika, si ndio? Na akaanza kuona dalili ya kutakaswa, lakini anamwambia sikiliza, nenda kajionyeshe kwa kuhani. Kutakaswa huku isiwe siri, kajionyeshe kwa kuhani na ukatoe sadaka. Nenda. Sasa sikiliza, kitakachotokea kwa huyu mtu baada ya kuachana na Yesu, Yesu kamaliza kazi yake, sasa asimame na yeye kwenye zamu yake ili kukamilisha uponyaji wa neno la wakati. Shida inaweza katokea kwa mwenye ukoma. Mnanielewa ninachoongea? Ndio maana unaweza kushangaa Mungu akaongea neno la wakati ni gumu kwako. Alikutana na Ibrahimu akasema, sikia, umepata mtoto, sawa, nataka ukamtoe sadaka. Ni neno la wakati. Ulizoea kutoa vikondoo kondoo na vimbuzi mbuzi, leo nataka umtoe nani? Isaka. Ni neno la wakati. Neno hili halikuwa linamtaka Isaka. Neno hili lilikuwa linataka kutengeneza uimara wa agano kati ya Mungu na nani? Na Ibrahimu. Hivyo una Isaka? Una Isaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Anambia mtoe Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua Ibrahimu alijua, nilikwenda nikamuomba Mungu mtoto, ingawa nimemsubiri miaka mingi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, amenipa mtoto kwa wakati aliyokusudia Mungu. Sasa unajua huyu mtoto ametoka kwake na anataka sasa nimtoe sadaka kwake, sio kwa mashetani, kwake. Nitamtoa kwa sababu ametoka kwake. Akaenda. Wakati anataka kumchinja, Mungu akasema usimnyoshee mkono kijana. Nimeshajua kwamba kweli wanipenda. Kama hukunizuilia Isaka, nimesema ukatii neno langu, ukataka kumtoa na kumchinja, sasa nimeshajua. Maana yake sina mashaka na wewe juu ya safari yangu, mimi na wewe tutakwenda sawa. Mimi nitatimiza kusudi langu na wewe utatimiza kile nitakachoagiza kufanya. Kwa safari yetu itakwenda. Shida iko wapi? Wakristo leo tunaposikia neno, mara nyingi tunachagua neno ambalo lina nafuu ya mambo fulani, lakini kuna neno la wakati ambalo lina mambo mengine magumu ya kufanya, inakuwa shida.
Yesu asifiwe sana. Hapa ningekuja hata na kichupa. Naambia nina kichupa kina mafuta ya nyonyo. Sasa kila mwenye mtaji wa biashara, Mungu ameniambia anataka mtaji ukue, uwe mkubwa. Kila mmoja mwenye mtaji wa biashara Jumapili aje nao hapa. Unajua mngezileta. Tofauti na kusema kwamba kila mmoja Jumapili aje na sadaka nono. Mungu anataka kutubariki. Si umeelewa? Neno la kuleta mtaji tumwagie mafuta ya nyonyo ni zuri zaidi kuliko neno la kuleta sadaka ili Mungu atubariki. Hilo sio la wakati. La wakati ni la kuleta mtaji ili ubarikiwe. Hilo ndo neno la wakati. Lakini neno la kusema leteni sadaka, hilo sio neno la wakati. Hilo ni neno la mchungaji. Shida inaanza hapo. Amesema ametakaswa, takasika. Kusema takasika ni kitu rahisi kuliko kupeleka sadaka kwa kuhani. Sio kweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 6, twende mbele kidogo. Luka sura ya 6. Sura ya 6 Luka. Mstari wa 17 mpaka wa 19. Akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu walitoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani na Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa, na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Nisikilize vizuri. Yesu alipokuwa hai anaishi duniani katika mwili, alikuwa anatembea, anasema hapa alikuwa amekwenda kwenye nchi moja tambarare, mahali peupe pazuri. Sema makutano wakaja kutoka pande zote za wakati miji ile. Sema walikuwa na magonjwa ili waje kuponywa, na alikuwa akiwafundisha neno la Mungu. Sasa unajua, nisikilize vizuri na Mungu akusaidie. Kuna wale ambao walikuwa wanasikiliza neno la Mungu alafu uwezo wa Mungu na waponye, lakini wengine walikuwa hawana shida na kusikiliza neno la Mungu. Wao walikuwa na shida ya kumlukia. Mnasikia? Walikuwa na shida, hawaridhiki na kusikia, wao wanataka kufanya nini? Kumrukia. Sasa unajua huyo ambaye anasubiri kumrukia Yesu hana habari na kile anachoongea Yesu. Yeye anasubiri sema, wakinipatia nafasi ikinipisha mimi nikafanya nini? Nikamrukie. Kuna mwingine anasema ngoja nimsikilize anasema nini. Sasa unajua, ngoja nikwambie, yule ambaye alikuwa anasubiri kumrukia asipopata nafasi, kwa sababu mkutano ni mkubwa, asipopata nafasi ya kwenda kumgusa Yesu, anaondoka na mzigo wa matatizo. Lakini yule ambaye alikuwa anasema nitamsikiliza na nitaamini anachokisema, ataondoka ameponywa hata kama hajamgusa. Ulituma neno waponya na maangamizo yao. Yesu anaongea, anaongea habari za ufalme wa Mungu. Watu, uweza wa Mungu uko pale kwenye neno, kulitimiza neno la Mungu. Lakini mwingine anasema mimi sina shida ya kusikia neno la Mungu, ninachotaka mimi kwenda kufanya nini? Nimlukie tu. Ningekuwa Yesu mimi, ukiruka na kukwepa, afu inakuwaje? Unanirukia afu na mimi bahati nzuri nimekuona, nafanya nini? Nakwepa. Ukigeuka ukiruka tena umefumba na macho, nakwepa tena.
Unaondoka umejikwaa kabisa. Jina la Yesu, wanatukwepa. Tumishi wa siku hizi unataka kuwarukia, alafu wao wanafanya nini? Wanakukwepa. Neno hutembea na nguvu ya uponyaji ukiliamini. Halitegemei mkono wa mwanadamu kwamba mtumishi atakuwekea mkono ndipo upone. Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni sawa, lakini si kila wakati unaweza kupata nafasi ya kuwekewa mkono. Lakini si kila mkono wa mtumishi una upako wako kwa ajili ya kuponywa. Uponyaji wako uko kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye nini? Kwenye neno. Haleluya. Asema na mkutano wote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo, twende mbele kidogo. Matendo, kipindi kile cha mitume, sura ile ya 14. Tusome mistari michache kuanzia ule wa 8. Matendo ya Mitume. Wao walifanyaje? Kwa nini walifanikiwa? Sura ya 14 mstari wa 8. Nianzie pale mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Anasema huyu mtu alikuwa ni kiwete toka tumboni kwa mama yake, hakuwahi kutembea. Lakini bahati nzuri siku hiyo amekwenda kwenye sinagogi au hekaluni, basi akamsikiliza Paulo alipokuwa anahubiri neno la Mungu. Wakati Paulo anaendelea kuhubiri, Biblia inasema yule mtu aliamini lile neno. Paulo alipokuwa anamwangalia na yeye kwenye mawasiliano ya rohoni, akamuona huyu mtu ameamini kuponywa. Sasa unaweza kujiuliza, kwa nini neno la wakati linaweza likaja kati ya wagonjwa wawili, mmoja akapona, mmoja akabaki? Ni namna unavyosikiliza na kuamini. Kuna watu wana miaka mingapi mingi mingi wako kanisani, nguvu ya Mungu inatembea kwenye makanisa, lakini shida yao iko pale pale. Sio kwamba ni ngumu, sio kwamba Mungu hawezi, wala Mungu hana upendeleo. Namna gani unasikia? Sikiliza nikwambie, unapokuwa kwenye dhiki au shida fulani unapitia, usitegemee utasikia sauti moja tu. Utasikia sauti ya Mungu, lakini utasikia sauti ya shetani, lakini pia utasikia sauti ya tatizo. Utasikia sauti ya Mungu, utasikia sauti ya shetani, utasikia sauti ya tatizo. Kwa hiyo imani yako itakapoelekezwa, ndipo ambapo majibu ya kile unachokisikia yatatoka. Kama Sikia shetani anasema we haiwezekani, hii ili tatizo lilimuua na fulani na fulani alikufa, wenzako liko hivi na hivi na hivi na hivi. Huku Mungu anasema niko tayari kukuponya, mimi ndimi Bwana nikuponyaye, wala sitatia maradhi uliyoyaona kule Misri, nitawayatia maradhi hayo kwa wale wakuchukiao. Huku unasikia anasema hautapona kwa sababu hata fulani na fulani naye alikufa na hii shida hii, na umri wako umekuwa hivi, kwa hiyo haiwezekani kuwa hivi na hivi, haiwezekani. Huku Mungu anasemaje? Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Siyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unasikia sauti nyingi. Sauti ya tatizo inasema angalia na mwili wako ulivyo sasa hivi na hali yako iangalie ilivyo, unasikia. Huyu alifunga milango ya sauti za kusema hivi, wewe toka umezaliwa umewahi kutembea? Leo hii umemwona tu Paulo eti utembee, toka umezaliwa tumboni mwa mama yako hujawahi kutembea, leo eti mtu aongee tu neno alafu upone, hamna lolote. Alikuwa anazisikia na hizo, akasema nyamaza, mimi leo ninafanya nini? Ninapona. Hili ni neno la wakati, napona. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Shida haiko kwenye nguvu za Mungu kuponya. Neno la Mungu halijawahi kubadilika. Biblia inasema hivi, hivi vitu vyote vinavyoonekana vitapita, lakini neno la Mungu litafanya nini? Litasimama, linaishi milele, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ukiona linakuja halafu halikuletei majibu, shida iko mahali fulani, kuna sauti ambayo ina nguvu kuliko hiyo sauti ya neno la Mungu. Imeshika nafsi yako. Na unajua, ngoja nikwambie, moyo wa mwanadamu hauwezi ukagawanyika ukaleta majibu matatu. Lazima ushikwe upande mmoja. Unafikiri kwa nini Yesu alisema kwamba hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili? Hivi unajua hiyo kitu? Kila kinachokutumikisha kinaweza kuleta furaha au kiwe kinaleta shida, kiwe kinaleta maumivu, kiwe kinaleta uchungu, lazima kishike moyo kwanza. Lazima kiseme na wewe. Na ndio maana Mungu akaweka nguvu ya uponyaji kwenye neno, kwa sababu neno linapenya moja kwa moja kwenye nini? Kwenye moyo. Neno la Kristo na lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Sasa sio lazima kuumwa tu, nimetoa tu mfano. Sio lazima kuumwa tu. Katika hali zote unazopitia, usiponyamazisha sauti zingine ambazo zina ushirika na tatizo lako, usitegemee kuvuka kwenye hilo tatizo. Neno la Mungu litakuja kwa wakati, lakini halitapata nafasi kwenye moyo wako, halitatengeneza imani ya kubadilisha mtazamo wako, halitatengeneza imani ya kuharibu hizo nguvu zilizoshikilia maisha yako, kwa sababu iko sauti nyingine imeshikilia mahali ambapo neno la Mungu litakiwa liingie pale. Utabaki kwenye shida ile ile miaka na miaka, utabaki kwenye tatizo lile lile. Kama ni udhaifu fulani wa tabia wa maisha, utabaki na udhaifu ule, kwa sababu ile sauti ya hicho kinachoongoza maisha yako ina nguvu kuliko sauti ya neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linatengeneza vitu viwili. Linatengeneza kwanza imani. Jambo la pili, linatengeneza hofu ya Mungu kukaa ndani ya mtu. Sikiliza nikwambie, hofu ya Mungu ikitawala maisha ya mtu, hofu ya Mungu inasababisha hofu ya viumbe vingine juu ya huyo mtu. Iwe magonjwa, iwe shida, iwe nini, inatengeneza hofu ya vitu vingine. Ngoja nikwambie kitu hiki. Musa alipokuwa anapigana na Farao, kuna Yesu asifiwe sana. Musa alipokuwa anapigana na Farao, Biblia inasema hivi, ilifika mahali fulani hofu ya Mungu ikawashika wa Misri. Biblia inasema Musa akawa mkuu.
Farao ni mfalme, lakini ile hofu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Musa na Israeli ilipokuwa inatawala Misri, wakaingiwa na hofu. Musa akawa mkuu juu ya nani? Juu ya Farao na watumishi wake wote. Sikiliza, walikuwa na majeshi, walikuwa na silaha, walikuwa na ufalme, walikuwa ndio watawala wa ile nchi. Lakini hofu ya Mungu ilipotawala, Biblia inasema kwamba ikasababisha hiyo hofu kutawala kwa Wamisri. Inafika Musa anakwenda kudai haki ya kuondoka na vitu vyao. Farao anamwambia, nisikuone tena ukikanyaga hapa, siku ukiona uso wangu hautaishi. Musa yeye anasema sawa, na mimi sina shida ya kuja kuona uso wako, tutaonana. Nani atamuita mwenzake? Safari uko kwenye nchi ya watu. Kiburi ni nini? Hofu ya nani? Ya Mungu. Sikiliza nikwambie, hofu ya Mungu haiwezi kuwashika maadui zako ikiwa hofu ya Mungu haijatawala maisha yako wewe. Kama huna hofu ya Mungu kwenye maisha yako, usitegemee Mungu atasababisha hofu kwa maadui zako, usitegemee. Na hakuna hofu ya Mungu ambayo haitengenezwi na neno la Mungu. Ninachozungumza unakielewa kweli? Ngoja nizungumze Kiswahili rahisi. Nizungumze Kiswahili rahisi. Kama wewe humuogopi Mungu wako, maadui zako hawawezi kumuogopa Mungu wako na hawatakuogopa wewe. Nimeona nitumie Kiswahili rahisi. Unajua walimu nao mgumu sana. Unaweza kuongea na watu naona akili ni nzito. Na huwezi kuwa na hofu ya Mungu ikiwa hofu yako ni ya jehanamu, sio hofu ya kuheshimu mamlaka ya Mungu iliyoko juu yako. Hofu ya kufa sio hofu ya Mungu. Unaogopa tu kufa, na kifo anakuwa ndio Mungu wako unayemwogopa. Hofu ya kuogopa kwenda jehanamu, hiyo sio hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni ile inayotokana na kumsikia Mungu, kalitii neno lake na kumpenda Mungu. Hiyo ndio hofu ya Mungu. Na hii hofu huwa inatengeneza mamlaka ndani ya mtu. Halafu baadaye unashangaa maadui zako nao wanaingiwa na nini? Wanaingiwa na hofu juu yako. Lakini msingi lazima utokane na neno. Kama sio mtii wa neno la Mungu, huwezi kuwa na hofu ya Mungu. Kama Mungu anasema hivi, wewe unafanya hivi. Mungu anakuambia fanya hiki, wewe unafanya kingine. Usitegemee kuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Na kutokuwa na hofu ya Mungu ndani yako, lazima ujue maadui zako hawawezi kuwa na hofu ya Mungu, lakini maadui zako pia hawawezi kukuogopa wewe. Yule liwali aliyekutana na Yesu anasema kwamba sikiliza, na mimi nina mamlaka juu ya watu 50. Una haja ya kuja kwangu? Mimi huwa namwambia huyu mfanya hivi fanya, huyu njoo huja, si ndio? Nikikwambia nenda huwa anafanya nini? Anaenda. Asema na wewe hustahili kuja kwangu, sema neno tu na mtumwa wangu atafanya nini? Atapona. Sasa alikuwa ana maana gani? Ana maana kwamba kama neno langu mimi ambaye nina watu tu 50 ambao wako chini yangu nikiwaambia wanafanya, je, si Mungu si zaidi akisema sema neno? Nguvu yeyote ya muujiza wowote kwenye maisha yako lazima ujue msingi wake ni neno la Mungu. Ukipuuza neno la Mungu usitegemee kuona muujiza. Bwana Yesu Na hasa unapogundua kwamba hili neno ambalo linasemwa leo ni neno la wakati, ukigundua shikilia, amini, shikilia. Kama kuna vitu vya kufanya ndani yake, chukua hatua haraka, fanya, utashangaa. Ngoja tumalizie ya maandiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyo alimsikia Paulo, mstari wa 9, alipokuwa akinena, ambaye alimkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Anaongea tu neno, anahubiri. Alivyomwangalia yule mtu akaona huyu. Sasa ufikiri Paulo alikuwa anahubiri mtu mmoja? Kwani kundi la watu. Alipitisha macho yake kwa watu wengi, lakini alipopitisha kwa jicho la yule mtu akasema huyu anaamini uponyaji kupitia neno hili. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Biblia inasema akasimama upesi. Sio kwamba alishikwa mkono. Paulo hakushughulika naye. Biblia inasema akasimama upesi, akaenda. Hakusimama baki pale. Alitoka pale alipokuwa kiwete, ametoka pale alipokuwa amekaa, akasimama upesi. Aliposimama akaenda. Nini kilimuinua huyu? Ni lile neno. Aligundua kwamba hili neno, nimesikiliza mahubiri mengi hapa kwenye ile sinagogi, nimesikia wahubiri wengi hapa na marabi wengi, lakini neno alilokuja nalo Paulo, hili neno ni la wakati, na hili neno la Mungu, hili neno lilo hai. Leo ni siku yangu ya kufanya nini? Ya kutoka hapa chini chini kwenye wheelchair hapa, naondoka hapa. Paulo naye alivyomwangalia akajua huyu jamaa leo ni siku yake ya kuponywa. Na makutano walipoona aliyofanya Paulo wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamuita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji, kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Zeu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya miungu aliyokuwa na waabudu wale Wayahudi wakati ule, miaka ile. Na Biblia hapa inasema kwamba huyu Herme alikuwa ni mnenaji wa huyo Mungu Zeu. Kwa hiyo akasema, sasa kitu cha ajabu, siku zote hayo misanamu iko hapo, mbona haijawahi kutokeaga huu muujiza, leo imekuwaje? Akasema, nyinyi hamjui. Yaani leo ndio Zeu kabadilika kaja kwa sura ya nani? Ya mtu. Yaani anataka kuongeza udanganyifu, kupoteza lile neno kwamba huyu Paulo amekuja na neno la kweli. Anataka kupoteza ile maana ili wabaki kwenye msimamo wa kumwabudu Zeu. Na huyu mnayemuona huyu Paulo ni Herme, mkuhani wake, mnenaji yule anayenena. Na Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema akaleta ng'ombe. Hebu tuendelee kusoma chini kidogo. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, aliwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati na mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida wasitolee dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma, walipogundua hao Wayahudi wenzake Paulo, Biblia inasema wakaja kuwashawishi watu kwamba hawa huyu anawadanganya, pigeni kwa mawe. Sasa yote yaache. Mimi nazungumza neno la wakati. Huwa ninatembea na uponyaji. Kama unajifunza neno la Mungu kuanzia Januari mpaka Desemba, na una mahali unapitia, hauoni dalili yoyote ya Mungu katika hicho unachopitia, kuna shida ndani yako. Shida ni nini? Unalisikia neno lakini hulichukui neno kama ndio msaada aliyoutuma Mungu kuja kukutoa hapo, ila unachukua neno kama habari fulani ambayo unaenda kuipokea, alafu narudi nayo nyumbani kukaa na kufurahi. Neno la Mungu haliko hivyo. Kila anapolituma huwa lina sababu. Kila anapolituma huwa lina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida katika kanisa leo. Hata kwenye neno la Mungu tunafanya mizaha. Tunafanya mizaha. Mizaha imechukua maisha yetu, mizaha imechukua miujiza yetu, mizaha yani kupuuza, kuona kawaida kawaida. Mungu wetu sio kawaida kawaida. Angalia mtunga Zaburi, ile Zaburi sura ya kwanza ile, alichokisema pale wakati anaandika Zaburi alisema hivi: heri, mstari wa kwanza mpaka wa tatu kama tunasoma, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Wako watu unaweza kuwepo kanisani wanasikiliza neno la Mungu, lakini ndani yao kuna mizaha tu. Kuna mizaha tu. Mizaha sio lazima wewe na utani utani. Mizaha ni ile ambavyo Mungu anaongea, kwa mfano anakukanya, anakuonya juu ya tabia fulani, juu ya eneo fulani. Wewe ubadilike huko vile vile tu. Wakati mwingine mtu mwingine anaweza kusema neno la Mungu kama anakujua. Asema, "She, leo Mungu alikuwa anasema kama ananijua, kwa nini ubadiliki?" Una mizaha. Una mzaha na Mungu. Mungu anampenda mtu ambaye akimwambia hiki hapana, anaacha. Hiki fanya, anafanya. Sasa unajua ataendelea kusema na wewe kwa sababu unatenda. Na Mungu anaendelea kuonekana kwako. Hawezi kukuacha hivyo. Mizaha. Neno la Mungu linapokuwa ndani yetu, linataka lipate nafasi lenyewe. Halihitaji tena kuingiza vitu vingine ambavyo si vyenyewe. Unafanya mzaha na Mungu. Mungu huwa anafanya kazi na mtu aliyebadilika. Mungu hufanya kazi na mtu mpya. Hafanyi kazi na mtu yule yule.
Mungu anafanya kazi na mtu mpya. Mungu anafanya kazi na mtu mpya. Mungu kama anaongea na wewe juu ya jambo hilo hilo, anakuona uko vile vile, anaona unamtania. Anaona una utani naye. Unamzaha. Akikwambia hiki hapana, hiki hapana. Neno la Mungu linakwambia hiki hapana, afu unabaki vile vile. Mungu anasema wewe na mzaha. Ngoja nimalizie haya maandiko afu nikukumbushe kitu na alafu tumshukuru Mungu. Anasema hivi, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Unajiuliza hivi, ukisikia neno la Mungu, ukasikia ujumbe ambao ni wakati huo unakaa unatafakari. Nataka nikwambie hivi, tusingejaza madaftari ya notes yasiyoleta majibu kwenye maisha yetu. Una notes, madaftari mangapi ya notes ulizoandika? Kakajaa kale kadaftari kale kakasweka, kakajaa kale kakasweka. Ya nini sasa? Inakusaidia nini? Mimi sasa hivi nina zile notes zangu za zamani nazipitia sasa hivi nasoma, nikisoma zingine nilikuwa nawahubiria watu. Alafu sasa ufahamu kwa sababu ninamwingia sema hivi hapa nilikuwa nawahubiria watu nini hapa? Lakini unasikia Roho wa Mungu ananiambia huo ulikuwa ndio wakati wako. Hivyo ndivyo ulivyokuwa. Kwa usidharau ulivyokuwa mwanzo. Ulivyokuwa mwanzo ni historia inayokufundisha mabadiliko yako. Nafurahi. Kuna watu waliandika notes za nilivyoanza kuhubiri miaka ile ya miaka 2004, 2011 wanazo. Lakini ziko kwenye nini? Kwenye makabati. Hazijawabadilisha. Niliwahi kuwafundisha namna ya kupigana na mauti iliyo katika sufuria. Si unakumbuka eh? Namna ya kupigana na mauti iliyo katika nini? Sufuria. Na sufuria si unazo mpaka kesho. Wewe unafikiri inakusaidia nini ile? Au ilipita? Kama sufuria zingepita ule ujumbe ungefanya nini? Ungepita. Kama sufuria zipo, maana yake ujumbe bado unafanya nini? Unaishi. Lakini umeweka kwenye kikapu. Shetani anasema wewe unaweka huo ujumbe kwenye kikapu, lakini sufuria zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kukufundisha habari ya namna ya kuhukumu miungu. Miungu umeimaliza? Ipo, lakini ujumbe umekaa kwenye nini? Kwenye kabati. Nasema ulishapita, tulishamaliza, umepita. Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu linadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye atakuwa, sasa sikiliza, anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Si kwa sababu umefundishwa, ni kwa sababu umejifunza alafu kakaa kwenye tafakari ya huo ujumbe ambao umejifunza. Sio kwa sababu ujumbe umepita, no, umekaa kwenye tafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie leo tunakwenda kumaliza sasa hivi, ni Jumapili, tunaondoka. Tukiondoka leo, kila mtu atakapotoka kwenye mlango huu atakwenda kulala nyumbani kwake usiku. Utakapoamka Jumatatu anaanza kuhesabu. Na mwingine anahesabu kama Jumapili ipo. Ikifika Jumamosi ndio anakumbuka kuna nini? Kuna Jumapili. Okay. Unakuja kufanya nini Jumapili?
Umewahi kujiuliza Jumapili unakuja kufanya nini? Ningeonyesha, ningesema tunyoshe vidole tu, kila mtu angetoa jibu lake. Hivi Jumapili unakujaga kufanya nini? Usinijibu. Jumapili unakuja kufanya nini? Unakuja kusali? Hakuna mahali Biblia inasema tutasali, ila kuna sala zote. Lakini sisi hatusali. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ina maana gani? Mwanadamu ana roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu inamhitaji roho wa Mungu kwa sababu vina uhusiano. Lakini tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ina nafasi gani? Kweli ni neno la Mungu ambalo kazi yake kubwa ni kutakasa nafsi, roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokusanyika kanisani tunafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, tunazihudhurisha nafsi zetu mbele za Mungu pamoja na roho zetu. Roho zetu zinakutana na roho wa Mungu ambaye ni asili yake. Lakini sisi tunaishi katika mwili ambao ndani yake kuna nafsi, kuna akili, kuna viungo pia katika miili yetu. Maana yake tunahitaji neno la Mungu ambalo litazuia miili yetu na akili zetu zisiendeshe maisha yetu, ili Mungu ayaongoze maisha yetu. Tuishi maisha ambayo yanaongozwa na Mungu, na Mungu hawezi kumuona na fimbo anatuongoza, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokusanyika hivi tunakuja kupokea neno ambalo kuanzia usiku wa leo Jumatatu mpaka Jumamosi tunatembea nalo. Ni nini? Ni taa ya miguu yetu. Sasa unajua, kwa sababu Mungu anafahamu kwamba katika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Jumamosi shetani anaweza kuwa amenyonya kila kitu ambacho ulikipata Jumapili. Unatakiwa kwenda kujazwa tena kipya ili kikuongoze tena wiki ijayo. Ni sehemu ya maisha. Hatuji kusali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa ni kusali, wenzetu ambao wanatumia kila siku masaa matano kusali wangebadilika kuliko sisi. Lakini sisi siku moja inaweza katubadilisha, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kuliko kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini uko hivyo na mimi kwa nini niko hivyo? Huwezi kuishi zaidi ya kiwango cha kile anachosema Mungu juu ya maisha yako. Na kipimo cha kujua kile ambacho Mungu amesema na wewe ni vile unavyofanya kutokana na kile Mungu amesema, ni kule kuwajibika na hicho Mungu anasema na wewe. Kinyume cha hapo unasali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuulize swali. Unapokuwa na watoto nyumbani, ikifika saa 4 unasema haya watoto mkalale. Unakwenda kulala. Alafu wewe unatangulia kukoloma kabla watoto hawajalala au unasubiri watoto walale? Utakuwa mzazi wa ajabu sana. Yaani wewe unakoloma, unaacha watoto wako sebuleni kwenye TV unakoloma. Utawaambia watoto nendeni mkalale, si ndio? Sasa unajua masikio yako yatakuwa yanafuatilia kama wamefanya nini. Kama hawakulala unajisikiaje? Kwani hili nalo ni gumu jamani. Kama unasikia hawakulala, hawajalala mpaka saa 6 unafanyaje? Unakwenda chumbani, unakwenda kufanya nini? Ikiwezekana kuwachapa, si ndio? Kwa nini?
Neno la mzazi lilitoka mkalale, alafu watoto hawataki kulala, si ndio? Kwa mzazi inatokea shida moyoni. Kwa sababu ulivyowaambia wakalale una maana nzuri, una sababu nzuri. Mungu na yeye anapenda anachosema tufanye. Yeye ni Baba. Na tunapofanya ndipo Mungu anachukua nafasi kutimiza kile alichosema na sisi. So naambia watoto nendeni mkalale, alafu wakienda kule chumbani unasikia wanapigana ngumi. Sasa mzazi hautalala usingizi, utaamka. Vipi watoto simwambia mkafanya nini? So, lengo wakalale kwanza mapema, kesho labda shule. Wasiende kufanya nini, kusinzia wapi? Darasani. Ni nia nzuri tu. Tena si kwa ajili yako, hawakusomei, wanasoma kwa ajili ya maisha yao ya kesho. Si ndio? Wakalale, wamekwenda hawalali. Wasikia pigana, wanarukia vitanda, neti wanakata kule. Unafanyaje? Wewe tu ni mzazi tu, umewazaa tu, lakini unasikiaje huku? Hasira. Anasema huyu mtu anaye msikiliza Mungu anapaswa mtafakari mchana kutwa. Na ukisha tafakari kile ambacho Mungu amesema, kinachofuata ni ustawi, ni kuona matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapa. Sikiliza neno la Mungu, tii, chukua hatua, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliposoma Yeremia anasema mimi sio Mungu niliye mbali, ni Mungu niliye karibu sana. Ila neno lake hatusikilizi tukachukua hatua na kulitafakari ili aweze kulitimiza kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda kuona kile alichosema na sisi tunachukua hatua kukitendea kazi ili Mungu afanye muujiza. Nimemaliza habari ya huyu mtu alikuwa anamsikiliza tu Paulo. Biblia inasema lile neno likaingia moyoni mwake, akaamini imani ya uponyaji. Alivyoambiwa inuka, hakusema kwamba mimi sina miguu toka nikiwa nimezaliwa, mimi sijawahi kusimama, leo unaniambiaje mimi niinuke? Nilitegemea. Kumbuka habari za Naamani. Elisha akamwambia, mwambieni Naamani aende kule Yordan akajichovye mara 7. Yasema, ha? Mimi nilitegemea angetoka kule ndani, mimi ni jemedari mkubwa, aje anipapase papase eneo lenye ukoma, aniwekee mikono. Alafu yeye ananiambia tu nenda kaoge. Mbona mito ya kwetu kule misafi kuliko Yordan, mchafu mchafu. Watumishi wake akamwambia, Bwana wetu, je, angekwambia jambo kubwa, maana yake hata la kutoa mtoto wa kwanza si ungemtoa kwa ajili ya uponyaji? Sasa kakwambia kuoga tu. Lakini yeye hana adabu. Maana hata hajatoka anisalimia nione mimi mtu mkubwa, alafu yeye kaniambia yuko ndani tu, hana heshima huyu, twendeni zetu. Anasema mzee, tafadhali hebu msikilize tu, tukajaribu na mbona tumetibiwa madawa mengi, tumekupeleka mahospitali mengi makubwa, hatujaona uponyaji wowote. Hebu fanya hili, hili ni neno tu alilolisema mtumishi wa Mungu. Hebu chukua hatua wewe, nenda ukajichovye uone. Basi bwana, kiwa wengi hebu wasikilize na wenzako. Twendeni, msindikizeni basi tukaingie. Alafu sasa unajua mimi ni mkubwa. Hivi kweli niingie nivue na hizi nani zangu, hizi nani zangu, hizi ninazo na hizi nyota zangu. Hivi kweli nitoe mimi niingie mle? Mzee, si utazivaa tu, kwani anakunyang'anya hizo nyota? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani atakunyang'anya? Wewe vua tu mara moja unaingia na hizo nguo za humo ndani, baadaye ukitoka tutakurudishia, utakauka, utavaa tena nguo zako nzuri na nani zako.
Akasema ngoja tu niende. Akaenda kutumbukia mara ya kwanza, inawezekana alikuwa anamwambia mbona sasa, mbona bado niko hivyo hivyo. Sasa amesema mara 7. Neno, nguvu ya neno la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya neno la wakati. Akaenda mara ya pili kazama, katoka. Mnaona? Mbona bado hata sasa hivi? Mzee, hii ni mara ya ngapi? Wewe jikaze, ingia tena mara ya tatu. Neno limesema mara ngapi? Mara 7. Hata ingekuwa mara 6 usifikiri itato. Wewe nenda mpaka mara 7. Tena mara ya 5, mara ya 6. Basi sasa imebaki moja. Neno ndivyo linavyosema. Imebaki mara ngapi? Jikaze uingie tena. Halo? Alivyoingia mara ya 7 anatoka. Kwa kweli nisingesikiliza hiki kitu, nisingekiona hiki. Sasa kwani Naamani angekosa uponyaji wake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutokutii neno la Mungu alilolinena mtumishi wa Mungu. Kwa hatuna hata sisi hatuna sababu ya kulalamika. Mungu anasema usiku na mchana, anasema na sisi, tena analeta ujumbe kwa wakati, lakini kuna vitu bado vimetushikilia kwa sababu Ibilisi mwenyewe ni shahidi, anajua kuna mahali Mungu akisema hatufanyi kama Mungu alivyosema. Tunabaki vile vile tu. Na akituangalia anaona tuko vile vile tu. Hata mashetani na yenyewe akituangalia anasema huyu anavyoishi sivyo kama Mungu wake alivyosema aishi. Kuwaza kwake, kutenda kwake ni kinyume na kile ambacho Mungu wake anasema. Unajua Mungu usiponiwahi, unajua Mungu usiponiwahi mimi. Hivi kwanza mimi wanasema Mungu ana maelfu ya watu, akuwahi wewe. Nenda tu. Kuna vitoto vingine vinazaliwa tu kinaanza kuimba, kimezaliwa, hey, Mungu asante nimezaliwa duniani, haleluya asante. Wewe unasema kuwahi, nenda. Wala sikuwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Samueli alimwambia Sauli, sikiliza, pamoja na kwamba utakuwa umebadilika, umekuwa mwingine, Mungu amekupa moyo mwingine, lakini nisubiri mpaka nitakapokuja, halafu nikwambie mambo ya kutenda. Sauli hakusubiri. Aliona Wafilisti wanakuja kupigana, na yeye akachukua, akatangaza, akatoa sadaka, anaanza kupigana na Wafilisti. Biblia inasema ufalme wake haukudumu, maana hakuwa mtii. Ufalme wake haukudumu. Na Sauli akaandikwa kati ya wafalme, ni mmoja wa wafalme waliouawa na Wafilisti. Pamoja na kwamba aliangukia mkuki, lakini alipigwa mishale akashindwa kukimbia. Kwa hiyo alijimalizia akisema nisishikwe na wasiotahiriwa, lakini alikufa vitani, aliuawa na Wafilisti. Shida toka mwanzo hakuwa mtii wa neno la Mungu. Ameambia kwamba kamalize akina Agagi na vitu vyote vilivyomo. Watu wanamwambia ngoja tukatoe sadaka hivi vitu vilivyonona. Anakutana na Samuel, mbona hukutii neno la Mungu na kulitimiza kusudi alilokuzoea? Sema Bwana, mimi nimetimiza neno la Mungu sawa sawa na Mungu alivyo. Na hizo kelele za hao wanyama, anasema watu walisema hao walionona tumpelekee Bwana sadaka. Anasema sikia, we ni mchawi kabisa. Bwana anapenda sadaka kuliko kutii.
Unafikiri utamhonga Mungu kwa chochote? Mungu anataka usikie na kutii. Sikiliza nikwambie, furaha ya Mungu sio vile ambavyo tunavyo. Furaha ya Mungu ni vile tunavyomtii. Kwa sababu kadri tunavyomtii ndivyo anazidi kuonekana kwenye maisha yetu, na furaha yake ni vile anavyoonekana kwetu. Aibu yetu ni aibu ya Mungu. Watu wakisema Mungu wao yuko wapi, Mungu naye anapata shida. Lakini shida inasababishwa na maisha yetu. Na tunapogombana na Mungu, Mungu ananyamaza kimya, kwa sababu sisi wenyewe tunaanza ugomvi, sisi wenyewe tunamchokoza. Unajua kuna watu wanagombana na Mungu wakati hata Mungu naye haongei nao. Unajua Mungu, unajua mimi, angalia Mungu, mimi unajua Mungu hivi, kwa nini Mungu, kwa nini? Alafu sasa unajua Mungu ananyamaza kimya. Chungu hakiwezi kushindana na mfinyanzi. Eti kianza kujirusha rusha kinajigonga, kinajigonga. Mfinyanzi ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana. Na Mungu anaongea siku zote. Kwa nini hatutoki hapo? Simama kwa miguu yako. Mungu kila siku anaongea na sisi. Kwa nini neno lako halitimii kwetu? Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Mungu ni mwongo? Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Shida iko kwenye wasikiaji. Shida iko kwetu sisi ambao Mungu anasema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu Naamani niliyetoa mfano mwisho hapa, asingekubali akaenda kutumbukia mara ya saba, angebaki na ukoma. Na unajua mwanadamu alivyo wa ajabu. Pamoja na kwamba alikuwa anakataa pale mwisho, ametakasika, anakwenda na furushi la zawadi kumpelekea Elisha. Elisha akakataa. Na Yesu asifiwe sana. So Elisha alijua huyu ana kiburi cha nafasi yake, na ananipa kwa sababu anaona kama mimi nina dhiki na hivyo vitu, kwa sababu ndani yake kuna kiburi. Hatoi kwa upendo wa Mungu ndani yake. Akamwambia mimi nenda na sadaka yako. Asema nibebesheni udongo, amebeba. Mungu anataka tunyenyekee, tupondeke anaposema na sisi. Tutakuwa tunamwabudu Mungu. Nyosha mikono yako juu. Tutakwenda kuomba maombi mafupi sana. Sikusikia kuombea watu. Nimesikia kila mtu atafakari mbele za Mungu. Hivi Mungu amesema na wewe mara ngapi? Kati ya mengi ambayo Mungu amekuwa anasema na wewe, mangapi umechukua hatua ukafanya sawa sawa na Mungu alivyokuwa anasema na wewe? Ukigundua kuna mengi umepuuza, wewe una mzaha mbele za Mungu. Una mzaha. Una mzaha. Na mzaha wa mtu kwa Mungu huwa unaua ustawi, unanyausha chemichemi. Chemichemi zetu zimenyauka kwa sababu tumekaa nje ya kijito, nje ya chemichemi.
Na chemichemi haiwezi kuwa chemichemi ya baraka bila neno la Mungu. Tuko nje, tunagoma, tunakataa kutembea kwenye kusudi. Jesus. Mioyo yetu imemgomea Mungu asifanye tohara na kuleta mabadiliko mioyoni mwetu. Osha mikono yako juu. Jesus. Sema, Bwana Yesu, umesema nami mara nyingi, umesema na mimi nafsi yangu, umesema na mimi roho yangu, nisifinyange, nibadilishe moyo wangu utetemeke na kuogopa ninapolisikia neno lako. Nibadilishe moyo wangu, geuza mtazamo wangu, hofu yako itawale moyo wangu. Najua unataka kunibadilisha na kunitumia niwe chombo chako. Geuza moyo wangu ukuogope wewe. Geuza moyo wangu ukusikie wewe. Nikatii na kufanya sawa sawa na unavyotaka. Unirehemu, unisamehe. Asante Yesu, asante Yesu kwa kunisaidia. Nitatii kwa kuwezeshwa na wewe. Asante Yesu kwa rehema zako, maana umenivumilia siku zote. Nilipokataa kutii, wewe ulivumilia, ukaniachilia, ukanihurumia na ukaendelea kunipenda. Nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Yehova. Niwezeshe Mungu ili nitii nisikiapo neno lako. Asante Yesu kwa kunisamehe. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli umetamani siku nyingi kukutana na maisha yetu. Siku zote umekuwa ukisema na sisi usiku na mchana. Unasema na sisi tuingiapo na tutokapo. Lakini tumekuwa watoto wasiotii. Ndio maana mkono wako umezuiliwa kufanya makuu katikati yetu. Ndio maana adui amejitukuza kwenye maisha yetu. Ninaomba rehema zako. Tuanze upya na wewe. Endelea kusema nasi. Endelea kusema nasi. Tumeshikilia magonjwa katika miili yetu. Tumeshikilia hali za kuteswa na adui kwa sababu hatukusikia na kutii. Tunaomba rehema kutoka kwako. Tuhurumie, tusaidie, tupe wepesi wa kuchukua hatua kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.